Yakobo aliweka nadhiri yake akasema, Mungu akiwa pamoja nami. Mnakumbuka siku ile anasafiri, amekimbia, anamkimbia Esau ndugu yake, anaenda kwa Labani mjomba wake. Akiwa njiani pale Luzu, amefika mahali anaonana na miujiza ya Bwana, anaamka anasema, hakika Bwana amekuwa pamoja nami. Anasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 28. Akiwa kwenye umande wa neema, akijazwa na uwepo wa uthibitisho wa Mungu, baada ya huo utukufu wa kimbingu kuondoka, alijaribiwa kama watu wote tu wa wakati wetu, lakini alikuwa mwaminifu kwa nadhiri yake. Tunajaribiwa, lakini tuwe waaminifu kwa nadhiri zetu. Haleluya jamani. Wala hakuingia katika jaribu la kujenga hoja ya kutafuta namna isiyo halali ya kujinasua kutoka katika kile alichokuwa ameahidi. Angeweza kufikiria kwa ambavyo wengi wetu tunafikiria kwamba pengine maono haya yalikuwa ni ndoto tu na kwamba hakuna haja ya kutimiza, lakini hakufanya hivyo. Kuna wakati unaona unamwomba Mungu, ninaomba, nimelima eka 30 hizi, ninaomba uzibariki. Ukizibariki nitakutolea ya kwako. Bwana anazibariki, unavuna. Mengine yametoa maini matatu matatu, mengine mawili mawili, umepata ile mbegu iliyo bora. Lakini nakwambia mbegu bora bila mvua ya Bwana haizai. Halo, mnanipata vizuri? Mbegu bora bila mvua ya Bwana, bila hewa haizai. Kwa hiyo Bwana anasema kweli umechagua mbegu bora, lakini ngoja nikunyeshee mvua, maana mimi huwanyeshea mvua wema na waovu, ninawanyeshea mvua hata wanaokula zaka yangu. Ngoja nikunyeshee mvua. Bwana ananyesha mvua. Haleluya jamani. Anaponyesha mvua halafu baada ya mazao yanatoka. Ni kweli umeweka ulinzi shambani, lakini anasema mimi nitamkemea kila anayekula, ninalinda shamba lako. Bwana analilinda shamba lako mwana wima. Anapolilinda anataka ukivuna ukumbuke ahadi yako. Mwana wima, simama wima. Unawezaje ukaitwa mwana wima alafu maisha yamepinda? Majina mengine tuyatendee haki jamani. Mwana wima, simama wima. Haleluya Bwana. Namfahamu mwana wima huyo, hatuna mchezo naye katika mambo ya Mungu. Upright person, haleluya Bwana. Na nadhani bado roho yako ya kumtolea Bwana inaendelea. Sidhani kama ilifia kule uwanja wa ndege. Hatuwezi tukanyamaza wachungaji, tunaona watu wa Mungu wanamlia Bwana, wanampora Bwana, wanakula, halafu tukanyamaza tukadhani tuko salama. Sharti tuufikishe ujumbe kama ulivyo. Nia yako iamke. Haleluya. Sasa mwingine anasema, sasa mbona mimi pasa hajanitaja? Yaani nilipomtaja mwana wima ndio nimekutaja na wewe. Alikuwakilisha tu mwana wima. Mzee Masebe, umeweka pembejeo miaka mingi. Swali ni hili, katika pembejeo ulizoweka, je, Bwana ameheshimiwa? Tumebarikiwa, tumenunua mpaka malori, tumenunua magari, tumejenga majumba. Je, ndani ya hivyo tulivyofanya Bwana ameheshimiwa? Na watia moyo rafiki zangu, tuamshe nia zetu. Haleluya. Mzee wa imani, pamoja na kujaribiwa miaka mingi iliyopita kabla Yakobo hajarudi katika nchi yake mwenyewe, lakini aliporudi aliondoa deni lake kwa bwana wake. Haleluya. Alikuwa ametajirika sana na akawa na mali nyingi, ndipo akatoa na kurejesha katika hazina ya Bwana.
Si useme amina tu hata kwa ajili ya Yakobo. Kama wewe hurudishi, sema amina tu hata kwa ajili ya Yakobo. Haleluya. Wengi wetu katika siku zetu hizi wanashindwa pale ambapo Yakobo alishinda na kufanikiwa. Wale ambao Mungu amewapatia kiasi kikubwa wana msukumo mkubwa wa kuzuia kile walicho nacho, kwa sababu lazima wapunguze kiasi fulani kutoka katika mali yao. Katika Mwanzo 28 Yakobo alitoa sehemu ya 10 ya vyote alivyokuwa navyo, kisha akampatia Bwana na kwa matumizi ya faida ya kile alichokuwa ameshindwa kutoa kwa kipindi chote alichokuwa katika nchi ya wasiomjua Mungu. Hiki kilikuwa kiwango kikubwa, lakini hakusita kwa kile ambacho alikuwa ameahidi kwa kuweka nadhiri kwa Mungu, wala hakuchukulia kama cha kwake, bali cha Bwana wake. Haleluya. Muulize mtu uliyekaa karibu naye, unafanya nini pato linapoongezeka? Na jamaa yangu hapa anakagua wanaoingiza viti. Huyu jamaa huyu namumlika na bado anakagua watu huyu. Huyo. Muulize uliyekaa karibu naye, unafanya nini pato linapoongezeka? Usimuulize kizembe hivyo na muulize unafanya nini pato linapoongezeka? Haleluya. Kwa mafuriko ya leo ninaamini hata matoleo ya Njombe Net Event yataenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kujaa kiasi hiki alafu Njombe Net Event isipate. Haleluya Bwana. Shida tu ni kwamba mavazi tuliyovaa yanatudanganya sana kwamba tumependeza, lakini rohoni Wanyakyusa wanasema tulibanyani hivyo, tumechafuka sana. Sasa na nyinyi mnaohama hameni haraka sasa. Tunahitimisha sasa ili tuweze kuomba, maana muda wangu umekwisha kabisa kabisa. Na kama nimeanza kula muda wa mlezi hivi, sijajua atanileaje huku na kula muda wake. Haya,